Make your day right. Gilly Bonny Online.
Siku za nyuma mkoa wa Rukwa ulikuwa unasemwa ni miongoni mwa mikoa ambayo imelala haiendelei kiuchumi. Jamani, kweli si kweli? Kweli si kweli? Leo historia imebadilika kabisa. Mradi huu ni wa ushindani. Kaka yangu Mrisho Mpoto amesema mlianza na awamu ya kwanza Septemba 2023, barabara za lami zinakwenda kumwagwa hapa. Kilomita 13 taa za barabarani. Sumbawanga itakuwa sasa usiku ni mchana na mchana ni mchana. Jipigeni makofi mengi sana. Hii ni kazi ya mradi wa TACTIC ambao serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeona inawathamini wananchi wa Sumbawanga, wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu hapa ni makao makuu ya mkoa, lazima tuwe na mji na manispaa ya kisasa. Lakini kama haitoshi, leo tunakwenda kushuhudia, tumeshuhudia hapa kazi nzuri iliyofanywa ya kutia saini mikataba kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la mazao, soko ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 7 na milioni 300. Tumewahi kujenga masoko huko nyuma yalikuwa milioni 100, 200, 300. Tukijitahidi sana soko labda milioni 400. Leo tunaongelea soko la bilioni 7 na milioni 300. Ni soko kubwa, ni soko la kisasa na limekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa ni wakulima bora sana, ni wachapakazi sana, mnazalisha sana, mnalisha taifa letu, mnalisha na mataifa ya jirani, na hasa kwa zao la mahindi na mazao mengine. Ujenzi wa soko hili ni mkombozi mkubwa, na si halmashauri zote na si manispaa zote wala maeneo ya vijiji na kata zote ambazo zimebahatika kupata mradi mkubwa kama huu. Ndugu zangu wananchi, miradi hii inatekelezwa kupitia mkopo wa Benki ya Dunia unaogharimu kiasi cha shilingi cha dola za Kimarekani milioni 410 sawa na takriban shilingi trilioni 1.1, trilioni 1.1 ya kuboresha miji yetu 45, ya kuboresha manispaa ya Sumbawanga iwe ni manispaa bora ya kisasa. Hata mgeni akifika anasema kweli nimefika kwenye manispaa yenye miundombinu ya kisasa iliyopangika vizuri na iliyo bora sana. Ndugu wananchi wa mkoa wa Rukwa na Sumbawanga, awamu hii ya pili, yani package 2 ya mradi kwa miji 12 ya kundi la pili inahusisha ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Katika manispaa hii ya Sumbawanga, mkataba uliosainiwa leo unahusisha ujenzi wa soko kuu la mazao na nafaka katika eneo la Kanondo, manispaa ya Sumbawanga, ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 7.3 na unatakiwa kukamilika ifikapo Disemba 2025.
Sisi wenyeji Manispaa ya Sumbawanga tutakuwa ni mashuhuda kwamba utekelezaji huu umeshaanza. Tulianza na hatua za usanifu ambapo kundi la kwanza ambalo tuna miji 12 ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tulishakamilisha usanifu na tumeshaingia kwenye hatua za utekelezaji, ambapo mradi wa kwanza ambao tunaita awamu ya kwanza ya utekelezaji package 1 ilikuwa ni ujenzi wa barabara na mitaro. Mradi huu umeanza kwa miji yote 12 ya kundi la kwanza na mikataba ilisainiwa kwa pamoja tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 na utekelezaji rasmi ukaanza kwa pamoja kwa miji yote 12 tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Mkataba ule ni wa miezi 15 na tunatarajia utafikia tamati tarehe 19 mwezi wa pili mwaka wa 2025 kwa miji yote 12 na mji wa Sumbawanga ukiwa ni mmojawapo. Kwenye awamu ya pili ya utekelezaji ni ujenzi wa majengo, vituo vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mandhari Na mapumziko. Awamu hii tumeanza kupata wakandarasi, na kama ambavyo mmekuwa mkishuhudia kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita, tumeanza kusaini mikataba kwa awamu tofauti kulingana na hatua za upatikanaji wa wakandarasi husika. Kwa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tumepata mkandarasi na leo ndio tupo kwa ajili ya kusaini mkataba ili mkandarasi aanze utekelezaji mara moja. Miji mingine ambayo ilitangulia kuanza utekelezaji kwenye hatua hii ya pili ni tulianza na mji wa Mbeya ambao walisaini na wameshaanza ujenzi wa stendi yao na soko kule Mbeya. Pia tukaenda kusaini mikataba katika jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela. Baada ya hapo tulienda kusaini mkataba katika manispaa ya Kigoma, na juzi Jumatano tulikuwa Kahama kusaini mkataba wa aina hii, na jana tulikuwa katika manispaa ya Tabora tumesaini mkataba huu, na leo tupo hapa Sumbawanga tukishuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa soko letu. Mkoa wa Rukwa ni mojawapo ya mikoa ambayo inazalisha sana mazao ya nafaka, na kuna hitaji hili kubwa la wakulima wetu kuwa na sehemu ya kuhifadhi nafaka zao na kuzichakata ili kuongeza thamani na kuuza kwa wateja wetu ili tupate kipato ndani ya mkoa wetu, wilaya yetu, manispaa yetu ya Sumbawanga. Kwa hiyo tunakwenda kujenga, hitaji hili lilitupelekea kuwa na uhitaji wa kuwa na soko la mazao ya nafaka, kwa kitaalamu tunaitwa Agro Processing Industrial Park. Kwa hiyo ni soko, lakini pia tunakuwa tunaongeza thamani ya mazao yetu. Mradi huu utajengwa katika eneo la Kanondo kama mlivyosikia, na tumeshapata mkandarasi. Mkandarasi huyu anajulikana kama Nice Construction and General Suppliers Limited. Mkandarasi huyu ni mzawa, kwa hiyo tutazungumza naye lugha moja, na mkataba wake ni wa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 7.3. Mkataba huu utakuwa ni wa miezi 12, tutasaini leo na utekelezaji unatakiwa uanze mara moja. Tarehe ya kuanza ni tarehe 15 Disemba mwaka huu wa 2024, ni wiki chache zijazo, na tunatarajia kwamba mkandarasi atakamilisha ujenzi ifikapo tarehe 14 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Kwa hiyo leo tutasaini mkataba na tarehe 15 tutashuhudia mkandarasi akiwa site akiendelea na kazi. Ingawa nilimdokeza mratibu wa mradi kwamba baada ya kusaini leo, kesho anaweza kaingia site akaanza mobilization kama ni kujenga kempu na kadhalika. Miradi hii yote miwili, package 1 ile iliyoanza mwaka jana na huu wa sasa hivi unaenda kuanza leo, inasimamiwa na mshauri elekezi ambaye ni Howard Consulting Limited ambaye ni mzawa pia, akishirikiana na Nosuto Associates pamoja na KJ and Associates Consultants Limited. Na mkataba wake wa usimamizi ni wa shilingi za Kitanzania bilioni 1.1. Mshauri huyu ameshaanza utekelezaji na kazi zinaendelea. Ukiacha utekelezaji wa miradi hii, tuna mipango mingine ambayo ni ya kuboresha upangaji na uendelezaji wa miundombinu yetu, upangaji na uendelezaji wa miji yetu, ambayo tunajua kwamba Sumbawanga tayari tunayo master plan ambayo kinachofuata sasa hivi ni kusimamia uendelezaji wake. Kuwa na master plan ni kitu kimoja, lakini kusimamia uendelezaji wake ni kitu kingine. Kwa hiyo kwenye mradi huu tuna package ambazo tutaenda kuangalia kama upimaji na uendelezaji wa miji yetu unazingatia ile master plan, au kama kunahitaji maboresho, basi mradi uko tayari kusaidia halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga ili kwenda kuboresha, tuhakikishe kwamba mji wetu unapimwa vizuri, unapangwa vizuri na uendelezaji wake unazingatia mipango iliyowekwa.
Ni dhahiri shahiri kwamba hawa wameiva na watafanya kazi hii. Mbadilishaneni mikataba, alafu naomba mikataba hii mgeuze, muonyeshe meza kuu kwanza. Meza kuu waambie tumekamilisha. Naomba tuwapigie makofi mengi sana.
Hongera sana kwa manispaa ya Sumbawanga. Sumbawanga oye! Soko oye!
Tumekamilisha,
Naomba sasa tuwaambie Watanzania kwamba kazi mliotutuma tumeifanya. Sasa tunakwenda uwandani kwenda kutekeleza. Naomba tuwapigie, tunyanyue juu, na tunyanyue juu. Naomba tuwapigie makofi mengi sana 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 sana.
tumekamilisha, tumekamilisha.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.